Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna mtu hapa kawashiwa moto kweli kweli. Kuna mtu hapa kawashiwa moto kweli kweli kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kumsupport HARMONIZE kwamba bwana HARMONIZE anafanya vizuri mpaka mume wake Mange Kimambi anamfuatilia sana, anafuatilia sana nyimbo za HARMONIZE. Unaona bwana kwamba mume wake Mange Kimambi tunafahamu ni mzungu. Sasa Mange Kimambi anasema kwamba katika wasanii kutoka Tanzania mume wake nyimbo ambazo anazifuatilia ni za HARMONIZE tu. Na hapa Mange Kimambi amekuja na kusema HARMONIZE mdogo wangu, kazi unaiweza and I got your back. Mpaka shemu wako sasa hivi anapenda nyimbo zako. Ila hapo unapotuambia tuache ubea for 2 weeks, I say tutagombana. Unataka wajomba zako wakale wapi hizo wiki mbili zote? Haya jamani, kuna brand new hit in town kutoka kwake HARMONIZE. Kuna shabiki hapa bwana akaja akajichanganya. Akajichanganya. Anajiita By Feelings Tanzania. Amekuja na kusema kwamba niwe tu mkweli Mange Kimambi, mimi nakukubali sana, ila hii nyimbo hamna nyimbo hapa, kuipa tu from promo kubwa, ila hamna maajabu. Kwamba bwana wimbo wa HARMONIZE hauna maajabu. We nisikilizie hapo watu walivyomwashia moto kweli kweli. Yakaja akasema wewe nahisi shida yako kubwa itakuwa ni kizungu. Yakaja akasema sawa matikiti tumekuelewa. Yakaja akasema kwamba umeielewa nyimbo kwanza, tuanzie hapo. Kwa sababu kwamba ungekuwa umeielewa nyimbo, ungekuwa unaelewa alichokiimba basi ungeelewa, ila huelewi kanywa chai. Kwa sababu kwamba caption ya Mange Kimambi pia hujaielewa. Huyo mwingine akaja akasema tatizo hujui kizungu ndio maana unaongea pumba. Kasome English course usije ukatusumbua hapa. Yakaja akasema kwamba ambao hawajasoma Cuba hawawezi kumpata jeshi. Yakaja akasema wewe sema tu ukweli kuwa huelewi Kiingereza. Yakaja akasema hujui lugha ndio maana unaponda wimbo. Yakaja akasema Rasi Simba yupo, nenda kajifunze kwake. Yakaja akasema kwamba sasa mwanangu nahisi kujua English ndo kutoboa life. Alafu hata elimu niko sure na kuzidi. Huyu akaja akasema kwamba kadondosha matikiti ya Mondi huko Mwaya. Konde Boy muache, huelewi ung'eng'e. Huyu akaja akasema pia kwamba unaelewa ujumbe lakini kwa sababu kwamba mwaka anasema kwamba kwa kuwa huelewi sema tu. Huyu akaja akasema pia kwamba sawa boss. Sawa boss umeshinda. Huyu akaja akasema pia kwamba ila unaipenda ile ya matope ya matope tope sijui. Huyu akaja akasema pia kwamba tatizo uelewi lugha, tuachie sisi tuendelee kusikiliza Teacher Konde. Akaja akasema kwamba si useme tu kwamba lugha ndio inakushinda kunguni wewe. Kwa sababu kwamba kasikiliza tena mwanzo mwisho alafu lugha inakupiga chenga. Akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema wewe nenda utoe yako yenye maajabu. Akaja akasema kaa kimya mshamba mkubwa wewe. Kasa kwamba be honest and admit you kwamba and admit you don't understand English. Jeshi siku zote ni moto. Huyu akaja akasema pia kwamba lugha ndo inakuzingua, mbona nyimbo ina ujumbe mzuri. Huyu akaja akasema pia kwamba we lugha ndo inakusumbua, nenda kasikiliza matikiti kudondoka. Huyu akaja akasema kwamba chuki ya waziwazi hii. Huyu akaja akasema ulisomea wapi wewe, maana inaonyesha lugha hujui. Huyu akaja akasema pia kwamba ukizeeka utaitwa mchawi wewe. Kwa sababu kwamba ukweli mtupu kwa hili la kusifia huu wimbo Mange Kimambi kapitiwa. Ujue bongo nao ukiwa upande wa mtu hata akifanya upuuzi unamsifia tu, lakini kiukweli nyimbo ni mbovu. Huyu akaja akasema kwamba shida ni kizungu wa Tanzania wenzangu. Huyu akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi mjanja kaandika hapo kuhusu kuzuiwa umbea wake. Anasema kwamba na wala hana time na wimbo japo kaupush. Huyu akaja akasema pia kwamba punguzeni wivu jamani, kwa sababu kwamba hamna kitu aisee. Sikia chuma cha mapozi huko tunaenda nacho hadi Valentine. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema tatizo ni lugha, hata Single Again mlisemaga hivyo hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba nitakusitiri usizalilike.
Kumbe haujui English mwanangu. Huyu akaja akasema pia kwamba kama kipapa cha jamani. Huyu akaja akasema kwamba Kiingereza chenyewe hujui, utaielewa nyimbo? Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo unaomba hela Mange Kimambi. Akaja akasema eti matikiti kudondoka, matikiti kudondokea, au basi jamani. Yakaja akasema kwamba kuvuta vute yeye na kuficha fiche yeye mwenyewe, si ajiachie tu. Yakaja akasema pia kwamba anakunywa soda gani au unakunywa soda gani Mange Kimambi? Kwa sababu kwamba wimbo ni mkali sana, ila ngoja tumalizane na matikiti sababu yanachezeka, ila hii ya Konde nayo ni moto. Sema nini? Ushasikiliza mapozi kwa sauti ya juu kwenye headphones au speaker, yani uta rewind kila mara, yani ni bonge moja la ngoma la ngoma la Bongo Flava. Matikiti kudondoka, matikiti kudondokea. Anasema hii ya Konde ya kigrami grami tutapambana naye baadaye. Yakaja akasema kwamba for the culture, kuweka emoji ya kujiuliza. Yakaja akasema leo mpaka wewe umesapoti Konde. Mwingine pia akaja akasema HARMONIZE tumpe maua yake ise. Yakaja akasema kwamba imethibitishwa, sasa ni mwendo wa kusikiliza. Kwa sababu kwamba kama dada wa taifa kakubali, basi tukubali tu, hii ngoma imeenda. Kwa sababu kwamba kwani kumposti hapo hajakupa hela ya kula hizo wiki 2, maana Tanzania nzima mbea sugu ni wewe. Yakaja akasema pia kwamba English inaboa sana, forcing issues. Yakaja akasema sister, wewe unatakiwa kutumika kwenye hospitali ya wagonjwa pressure. Hivi unawafahamu au wasanii? Okay. Yakaja akasema mwambie shemeji Konde Boy is a big jamani. Yakaja akasema kwa sasa umetupostia makonde wetu. Anasema huna baya dada wa taifa.